Ni aje? How are you doing, my beautiful peoples? It's another beautiful Thursday. Throwback fulani hivi imetulia kinyamwezi kinoma noma, au sio bana? Mimi ni Kinda, the brand ambassador kutoka Cawabe Media. Karibu sana ndani ya Entertainment Corner, the press ambayo mimi na wewe tunakutana hapa kupiga mastori mengi sana ambayo yanahusiana na burudani, au sio bana? Nataka tuanzie hapa wanangu wa Entertainment Corner, au sio? Hivi kuna ile clip ambayo ilikuwa inatembea wiki kadhaa hapo nyuma. Ni clip ambayo inaonyesha mashabiki wa Kenya wapo kwenye ukumbi fulani hivi kwenye show. Ikapigwa ngoma ya Power ya Mbosso Khan Mshedede Muhindi wa Kibiti, au sio bana? Ikaonekana kuna design fulani kama yule hyper anawaambia mashabiki mmeikataa, au sio, mmeikataa, na watu wanaonyesha kama wameikataa ngoma ya Power ya Mbosso. Ni clip fulani hivi ilitembea sana na watu wengi sana waliijaji na kusema kwamba watu wa Kenya wameamua kuwakataa wasanii wa Tanzania kama vile ambavyo walikuwa wanawakataa hapo awali. Lakini Mbosso Khan Mshedede, shout out kwake kwa sababu hakuongea chochote, au sio bana, na akujibu chochote pia. Kama vile ambavyo alifanya Zuchu. Zuchu wakati anaenda kufanya show ile ya Chani ya finali, kuna rumors pia zilitokea kuona kwamba mashabiki baada ya kuimba wimbo wake wanaimba wimbo wa taifa wa Kenya kule kule, akawajibu pale na kujaribu kuweka mambo sawa kwa fresh air. Lakini ikaonekana kama anazidi kukuza mjadala. Shout out kwa Mbosso Khan kwa sababu yeye hajajibu, lakini ameamua kujibu kwa vitendo. Wazee, hivi mmeona ile show ambayo Mbosso Khan Mshedede ameifanya kule Kenya uwanjani fulani hivi, lile vibe kwanza, ile intro yake, anaendelea kuweka ufalme kwenye show za uwanjani. Of course alishafanya hivyo Simba Day, show kali imeua kinoma noma, ndio show bora za uwanjani kuliko zote ambazo zimewahi kufanywa kwa East Africa, tunaweza tukasema hivyo, tukianza na ile ya Simba Day. Lakini check hii hapa ya juzi hapa, ni show moja ya kibabe sana, ameua kinoma noma. Angalia ile intro anavyotoka na magari, pikipiki za kutosha, anatoka kule hotelini, anaenda mpaka uwanjani, kote kuna shutiwa, anaingia umle. Kwanza check lile vibe. Hivi wale mashabiki ambao walikuwa wenyewe wanaikataa ngoma ya Power ya Mbosso Khan Mshedede walikuwa ni Kenya gani ile? Labda mimi niwaulize wanangu wa Entertainment Corner, ile ilikuwa ni Kenya gani? Kwa sababu Kenya tunayojua sisi ndo hii sasa ambayo inaruka na vibe, watu wamejaa uwanjani, wana enjoy the music kutoka kwa Mbosso Khan Mshedede. Shout out kwake kwa sababu anaendelea kuweka ufalme wake kwenye show za uwanjani. Tumeona show ni babu kubwa, very fantastic. Show moja kali kinoma noma, ameua sana mle ndani, watu wame vibe, watu wame hype kinoma noma. So shout out kwa Mbosso Khan, na kwa wale ambao walikuwa wanasema Mbosso Khan Mshedede Kenya hawamtaki, na hisi sasa wamepata majibu na kuna namna fulani wamejisikia na kuona kwamba da, mbona kama jamaa hivi anatudhalilisha. Umeona bana. Jana nilikuwa napiga story na mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava mitaa fulani hivi ya Ubungo kule, nilikuwa napiga story, akawa ananiambia kwamba unajua kwa Tanzania hii hakuna mtu ambaye anaweza kumshusha Diamond Platnumz pale juu ambako yuko, au sio bana? Hakuna mtu ambaye anaweza kumkataa Diamond Platnumz sasa hivi popote pale, hata kama atakatisha kwenye mtaa wako, lazima utatamani kumlaki, lazima utatamani kumuona, lazima utapigwa na butwa, utapigwa na bombwazi na vitu kama hivyo. So can you imagine kama msanii mwenyewe ambaye yuko ndani ya industry ya Bongo Flava anasema kwamba hakuna msanii wala mtu yoyote anayeweza kumshusha Diamond Platnumz pale alipo. Kwa nini alikuwa ananiambia hivi? Ni kwa sababu nilikuwa napiga naye story kuhusiana na tukio la majuzi kati hapa la Diamond Platnumz mitaa ya Posta pale. Aliposti yuko na mbunge wa Kigoma mjini Baba Levo B Ba. Walikuwa kwenye harakati zao ni namna fulani hivi wanashuka sehemu hivi wanapita, mashabiki na watu wakaanza kuhype, wakawa wanamkimbilia, wanatamani kumuagi. So kuna mshikaji mmoja akaniambia kwamba oya mzee, kuna ule msemo unasema kwamba waashi walilikataa jiwe kuu, if I'm not mistaken, au sio bana? Akaniambia kwamba mwanangu, waashi unajua wanaweza kuikataa jiwe kuu, lakini hawawezi kuikataa almasi. Sasa almasi yenyewe ndiyo Diamond Platnumz mzee. Diamond alikaa kimya kwa kipindi kirefu kidogo, na hii ni mara baada ya yale matukio kadhaa ambayo yametokea hapa na wasanii kususiwa na vitu kama hizo hapo. So akawa amekaa kimya. Alivyorudi ndo amerudi sasa, Amerudi sasa na hii clip ambayo ameonyesha kwamba hajataka kuonesha, kutaka kuongea maneno mengi, lakini ameamua kuwaonyesha kwamba wazee mnaweza mkanikataa, lakini nikipita kwenye mtaa wako vipi unaweza kunikataa? Au sio bana? Nikikatiza sehemu hivi hautatamani kuniona. Hiyo ndiyo maana halisi ya ile video ambayo Diamond Platnumz aliiweka pale kwenye Instagram yake. Inaonyesha wazi kwamba unaweza ukanikataa mtandaoni kusema bwana hatukutaki, au sio bana? Hatutaki show zako, hatutaangalia, hatuta stream, hatutasikiliza. Lakini je, nikikatisha? Kwa hivyo mwanangu akanambia kwamba oya, wanaweza kulikataa jiwe kuu lakini hawawezi kumkataa Diamond Platnumz. Vivyo hivyo tumeona jana wakati anaenda kwenye show ya Juma Jux ambayo inafanyika tarehe 18, hiyo naizungumzia leo hii hapa. Wakati anaenda jana, kwanza angalia mavazi aliyovaa yana takriban milioni 135, gharama tu ya mavazi ambayo the way amedrip. Alafu ameenda na private jet akiwa na timu yake. Anaenda kuendelea kufanya balaa kule Lagos, kule Nigeria. Alishafanya balaa kwenye harusi ya Juma Jux wakati anafunga ndoa na mke wake Prince. Alishafanya balaa, alienda na madola mengi na akarudi nayo Bongo na akatuonyesha kwamba bwana nimeenda na dola kadhaa na nimerudi nazo. This time around ameenda tena kufanya balaa. Amefika kule wakati anaripoti hotelini pale, amegawa sana dola pale kwa wale watu ambao wanapokea pale hotelini, walikuwa wanaimba nyimbo za asili za Nigeria, za Lagos kule, amegawa sana madolari. Umeona bana? Kuna mwanangu pia akawa ananiambia jamaa, kwa nini watu hawawezi kumporomosha pale juu? Ni kwa sababu anaweza kuishi yale maisha ya ustar. Sio tu yeye ni star, tayari muziki umeshampa ustar, lakini je, unaweza kuwa na consistency ya kukaa pale juu kuendelea kuishi kama vile ambavyo ustar unahitaji? Kwa hivyo ni jamaa ambaye anafanya balaa kinoma noma, kama vile ambavyo tumeona pale ameonyesha balaa zito sana, na naamini anakwenda kuua sana kwenye show ya Juma Jux ambayo inaenda kufanyika siku ya leo. Kama uniamini, tutakutana mimi na wewe kesho, alafu utaniambia show ilikuwaje, au sio bana? Tumalize na Omari Marioo Toto Bad kutoka Bad Nation. Bana Omari, mashabiki walihitaji ngoma of course, lakini kuna namna amejua kucheza na mashabiki zake. Ametoa ngoma kweli, lakini ili kutengeneza conversation, watu waendelee kuiongelea ngoma yake, watu waendelee kusikiliza. Unaona pale Instagram aliposti kipande cha ngoma yake, alafu pale chini akasema kwamba weka namba yako hapo chini, usisahau kutaja ni mtandao gani, alafu then kuna namba inaishia 636 itakutumia pesa. Watu pale chini wakawa wanatoa namba zao pale, wana comment na nini na nini. Ile ni kuna namna fulani hivi anatengeneza conversation. Kwanza kwa nini tuweke namba? Kuna nini kinaendelea? Au sio bana? Ndo baadaye utakuja kugundua kwamba kumbe kuna ngoma. Kwani ngoma hii inasema nini mpaka tuweke namba zetu tutumiwe hela? Kwa hiyo utaenda kusikiliza huko kuangalia automatically. Lakini pia kule mjini YouTube ambako ngoma yake aliiachia kule, pia akasema pale kwenye comments, akasema kwamba bana, niko hapa, comment chochote, niko kwa ajili ya kuwajibu mashabiki. Kwa hiyo automatically anaendelea kuifanya ngoma yake, watu waendelee kuifuatilia na kuiangalia. Kitendo cha pale kusema kwamba andika chochote nitakujibu, zile ni trick ambazo msanii anazitengeneza ili kuona kwamba watu wanaendelea kumfuatilia na wanaendelea kuangalia kibao chake. Of course comments zikawa nyingi sana. Kwa hivyo ni namna ambavyo jamaa amejua kutwist na imempa faida. Imemfaidisha kwa namna gani? Imemfaidisha kwa sababu ngoma yake imetoka tarehe 15 Disemba hii hapa 2025. Mimi na wewe tunavyozungumza leo ina takriban siku mbili na nusu hivi au tatu kabisa, ambapo ina viewers takriban milioni 1.4. Milioni moja na laki nne sitini na sita na sitini na mbili na ngapi huko mbele, au sio bana? Kwa hivyo amejua kucheza na mashabiki. Ngoma of course inaendelea kutembea, inaendelea kuhype, inaendelea kukua. Shout kwake ni goma kali kinoma noma na ametisha kinoma noma. So kama hujapata bahati ya kuisikiliza hii hapa ngoma, nenda kaisikiliza au nenda kaiangalia pale mjini YouTube. Goma kali sana, Sili Kush Kush Kush. Oya, nenda kalisikilize mwanangu, au sio bana? Mimi na sign out wanangu Entertainment Corner ndani ya Cawabe Media, au sio bana? Usisahau kusubscribe our YouTube channel, tunaenda kama Cawabe Media, Instagram, Facebook, TikTok, Thread, huko kote sisi tunapatikana kama Cawabe Media, au sio bana? Mimi ni KINDA, the brand ambassador. Instagram naenda kama I am Kinda, ukinifollow unakuwa umetisha kinoma noma. Till next time.